Naam, ni tarehe 11 mwezi wa 7 mwaka wa 2023. Hujambo na karibu mtazamaji wa EKADELI Media 254. Natumai kwamba unanitazama kwa njia iliyo safi na njia iliyo mufti tena zaidi. Ikiwa leo nimeweza kukita kambi viungani mwa mji wa Kitale, ambapo ni siku moja tu imeweza kusalia ile maandamano ya Azimio ambako iliweza kutangazwa mnamo siku ya Jumatano ya tarehe 12 mwezi wa 7 mwaka 2023, na nimefanikiwa kupatana na kijana mmoja hapa siku zote anamuita Morio, labda aweze kutujulisha yeye binafsi anaitwa nani, labda siku ya kesho maandamano atachukulia vipi.
Mwanangu unaitwa Josephat Odonga.
Ndugu yangu Josephat Odonga, tunatazama ni siku moja imeweza kusalia ili maandamano ya Azimio iweze kutangazwa upya. Tunashuhudia bwana Mheshimiwa Raila Amolo Odinga anasema kwamba kutakuwa na maandamano hivi kesho. Wewe binafsi unachukulia vipi?
Kuhusu na maandamano kesho, nadhani ni swala ambayo itasua sana manake. Unajua kesho kuna wale watu watajipanga sana ili kuhakikisha kwamba labda uchumi itarejea chini.
Labda
Kwa hivyo kwa upande wangu mimi naangalia kesho sababu nitaunga baba. Sasa naona tutafanya maandamano manake hali ya uchumi imesorota sana.
Ndugu yangu, unajaribu kumaanisha kwamba siku ya kesho pia wewe utakuwa mstari wa mbele pale barabarani ili kuweza kuandamana na wengine?
Nitakuwepo manake uchumi imesorota sana. Mpaka sasa hivi baadhi ya mafamilia wakuli.
Na ndugu yangu, labda tukiweza kuuliza wewe binafsi unamuunga mkono bwana Mheshimiwa Raila Amolo Odinga tu kwa hii maandamano yake ya mwaka huu? Tulishuhudia maandamano ya Sabasaba, watu waliweza kujitokeza kwa wingi. Labda wewe binafsi unamuunga mkono ili aweze kuandamana?
Lazima niunge manake ukiangalia jinsi uchumi iko sasa hivi, kila baada ya siku vitu inapanda. Kwa hivyo nachosema ni kwamba lazima tufanye maandamano ndo almradi rais aelewe kwamba sisi tunaumia.
Ndio maoni yake ndugu yetu sikelea anajiita Josephat. Nimeweza kukita kambi viungani mwa mji wa Kitale ambako tutaweza kuzungumza na baadhi ya Wakenya kuhusiana tuna swala hili, swala la maandamano. Je, tuweze kutueleza wao kama wao binafsi siku ya kesho, siku ya tarehe 12 mwezi wa 7 mwaka 2023, je, wataweza kuungana kwenye maandamano? Mimi